Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya binti huyu. Huyu ni mmoja kati ya mabinti warembo kweli kweli hapa Bongo. Hiyo ni fact. Bwana, na pia vile vile ni kwamba huyu ni binti ambaye ana influence kubwa sana, yani katika swala zima la umaarufu ni moja kati ya mabinti ambao ni maarufu sana kwa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kwanza kabisa ni baby mama wa moja kati ya wasanii wakubwa tu hapa Bongo, namzungumzia HAMISA MOBETO ambaye amezaa na Diamond Platinumz, mtoto anaitwa Dylan au Abdul. Sasa pia vile vile ukiachana na hilo, vile vile ni kwamba binti huyu ana follower wengi tu huko Instagram. Hamisa ni moja ya, of course namzungumzia HAMISA MOBETO. Hamisa ni moja kati ya mabinti ambao wanaonekana na follower wengi sana huko mitandaoni, yani huko Instagram bwana, HAMISA MOBETO ana follower kibao almost milioni 11 hivi. Lakini pia vile vile tumemwona akiwa anajihusisha na shughuli tofauti tofauti hususan za kimziki na vitu vingine kama hivyo, na hata hivi karibuni ni kwamba alikuwa yeye mwenyewe pia anatoa nyimbo zake na amekuwa hata sometimes akiwa kama video vixen katika baadhi ya ngoma, kama katika ngoma ya Alikiba HAMISA MOBETO alikuwa video vixen katika wimbo wa Dodo. Lakini baada ya hayo yote tulishawahi kuonaga akiwa tokea, ukiachana tu na kuzaa na Diamond Platinumz, HAMISA MOBETO tumemwona yuko karibu kabisa na Diamond kwa muda mrefu. Na hivi karibuni bwana, kuna ujumbe ambao umesambaa huko mitandaoni kwamba Hamisa amefunguka waziwazi kwamba yeye anampenda sana Harmonize Konde Boy, nyota wa mziki wa Bongo Flava ambaye mpaka sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bado yuko single, hajaweka public mahusiano yake kwa hivi sasa, yani hajaonekana kwamba akiwa na date na mtu yoyote tokea alivyoachana na Kajala kwa mara nyingine tena. Kajala anaonekana akifanya vitu vyake, Harmonize pia anafanya vitu vyake, japokuwa Harmonize ameonekana akiwa na hangout na baadhi ya wasanii kadhaa, oh sorry, akiwa anaonekana na hangout na baadhi ya wadada kadhaa hapa Bongo kama vile Rushaina ambaye alikuwa ni mke wa Haji Manara. Lakini hivi karibuni bwana Harmonize pia tumemwona akiwa yupo karibu mno na ukiacha kwamba tumemwona akiwa yuko karibu mno na Rushaina, lakini vile vile ni kwamba wadada wengine kibao wameonekana wakiwa wanajisogeza karibu naye na amehusishwa katika skendo kadhaa za kudate na wasichana tofauti tofauti kama vile akina Feza Kesi baada ya kuonekana katika video yake ya Wote na vitu vingine kama hivyo. Sasa tukizungumzia video ya Wote, moja kati ya video bora kabisa ambazo zimetoka mwaka huu hapa 2023, ni kwamba tokea Harmonize alivyotoa video hiyo ni kwamba imekuwa ni moja kati ya video kali sana na ili trend kweli kweli. Sasa HAMISA MOBETO ameonekana akiwa yuko katika gari yake akiwa anajisnap, akiwa na anacheza, anaimba na kuenjoy wimbo huo wa Wote, wimbo wa Harmonize, ambapo katika wimbo huo by the way Feza Kesi ndipo alitumika kama video vixen. Sasa HAMISA MOBETO ameonekana akiwa anaenjoy nyimbo ya Harmonize, kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana huko mitandaoni, kwa sababu vitu kama hivi hatujawahi kumuona kabisa Hamisa akiwa anasupport mziki wa mtu yeyote yule. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu hapa 2023 tunamuona HAMISA MOBETO akiwa anaonekana ameguswa na amependezwa na nyimbo ya Harmonize, vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza maswali. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya page ambazo ameandika kwamba HAMISA MOBETO anadai kuwa anampenda sana Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwamba watu wanaona wameanza kunotice kwamba HAMISA MOBETO anampenda sana Harmonize. Sasa tunataka hapa tucheki. Tunataka hapa tucheki bwana, tuone kwamba nini ambacho kimetokea mpaka watu wakawa wanasema hivyo kupitia habari, kupitia katika page tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, tazama hapo mrembo wa HAMISA MOBETO akiwa anaburudika na wimbo wa Harmonize, na pia vile vile ameweka wazi kuwa anamkubali sana msanii huyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja naye pia akaposti the same thing kwamba HAMISA MOBETO anaonekana kuguswa na kupendezwa na wimbo wa Harmonize unaoitwa Wote kutokana na ujumbe ambao umekuwepo ndani ya wimbo huo. Bwana, na pia vile vile comment kiukweli zimekuwa ni nyingi sana, yani comment zimekuwa ni kibao. Comment zimekuwa ni nyingi mno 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 kupitia hiyo issue ambayo imejitokeza hivi karibuni. Haya bwana, sasa tucheki hapa kwanza baadhi ya comment, alafu nikwambie kitu kingine ambacho kimetokea hivi karibuni tu baada ya mtu mzima Konde Boy kuibua mengine mapya huko mitandaoni. Sasa comment hapa.
Kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake bwana kupitia kitu ambacho tumekiona. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, hii itakuwa ni kali sana kama iwapo kama Hamisa kweli ataamua kudate na huyu jamaa. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, hii mbona ni kitu cha kawaida kumuona msichana akiwa amependa wimbo wa msanii au kwa vile ni Hamisa. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba sasa sisi tufanyeje, mbona ngoma ni kali, kwa hiyo haikuwa kitu cha ajabu yeye kuikubali. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli hapa sijaona cha ajabu, Hamisa amevutiwa na hiyo ngoma, sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida. Sasa ndo iweje? Ameandika hivyo. Umeona eh? So ni moja kati ya habari ambazo zime happen tu hivi karibuni, lakini kuna mtu mwingine hapa anasema kiukweli anaangalia pesa tu hapo. Na watu wanadai kwamba Hamisa hapo atakuwa anaangalia fedha, ndio maana anaonekana anaanza kumsupport Harmonize taratibu kama hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kwa mahitaji, okay. Kwa mtu amesema wewe haya, mbona hafanani na wimbo wenyewe? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Hamisa anavyocheza huo wimbo wa ule wimbo wa wote wa Harmonize, anadai kwamba hafanani nao. Haya bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna bidada mwingine anaitwa Suzy. Huyu ni mwandishi wa habari na pia vile vile ni presenter katika baadhi ya media kadhaa hapa Tanzania. Ameshawahi kufanya kazi hata East Africa Television, ambapo hivi karibuni tu amesema kwamba yeye yuko tayari kwa lolote. Ambapo hapa kuna habari imesambaa kwamba mtangazaji wa Times FM mwanadada anaitwa Suzy amefunguka kwamba yuko tayari kwa lolote kutoka na msanii wa Bongo Flava Harmonize. Ameandika hivyo kwamba yeye huyo Suzy amedai kwamba yuko tayari kwa lolote ili mradi tu kutoka na msanii wa Bongo Flava Harmonize. Kwa mujibu wa habari ambazo zimesambaa ni kwamba Suzy alisikika akisema kwamba namkubali sana Harmonize mjeshi, nitafanya chochote kwa mapenzi yangu kwake. Amefunguka hivyo bidada huyo Suzy, ambapo watu wengi sana wameona kama vile anatafuta kiki kwa namna moja hata kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu hapa anaitwa Lauren amekuja amecomment amesema kwamba kiukweli mwambieni huyo Suzy, hata mimi pia nina shamba liko Matindigani huko, ni vyura tu wanaishi huko. Alafu akasema kwamba bwana aje kwangu tukalime mpunga kule tutengeneze fedha, asipende vya bure, aje tukalime kwa mikono yetu tupate hela, kama anataka mali atazipata shambani. Ameandika hivyo. Huyu ameona kama vile huyu bidada aliyekuja kusema kwamba anampenda Harmonize na yuko tayari kwa lolote kuonyesha mapenzi yake kwake, kama vile anafuata tu, anataka afuate fedha na umaarufu na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiwa kama mdau unahisi kwanza kabisa issue ambayo tulikuwa tunaizungumzia mwanzoni kabisa kwamba baada ya kuonekana Hamisa Mobetto akiwa kama vile ameanza kucheza nyimbo za Harmonize, ambapo watu wamehisi kama vile anaonekana amevutiwa naye. Hebu weka maoni yako, unahisi kwamba kweli kunaweza kuwa na mapenzi kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto, na unaonaje kwamba hii ikiwa ni kapo mpya hapa town? Weka maoni yako, itakuwa itabamba au la. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.